Ebane, sisi hatuachi kuchamba umbea. Pacome kashagombanisha mashoga wawili ambao walikuwa wanategemeana sana, Official Nai na LULU'DIVA. Yaani kilichomtokea Official Gachi na Yami ndo hichi ambacho kama ninakiona hivi. LULU'DIVA bwana kashaanza kujisogeza kwa Pacome. Yaani Official Nai alimtambulisha LULU'DIVA kwamba Pacome ndo shem shem darling wake, kwa inabidi amuheshimu. Lakini cha ajabu baada ya kutambulishwa dada yetu LULU'DIVA ni kama naye anajisogeza. Ikumbuke kwamba Official Nai duka alilolizindua ndo duka ambalo limepewa investment kubwa na Pacome. Lakini ukiachana hivyo, Official Nai bwana juzi juzi alikabidhiwa gari, licha ya watu hawakujua kwamba gari hilo limetoka kwa nani, lakini lilitoka kwa chidadi wake, chibaba wake, mchezaji wa klabu ya Yanga Pacome Peodoh Zouzoua, na tayari wapo kwenye mipango ndani ya mwaka huu 2026 waingie kwenye ndoa. Lakini kwa kadiri siku zinazoenda inaonekana dalili ya wazi kwamba sidhani kama ndoa inaweza ikafungwa mwaka huu, kwa sababu tayari Pacome ashaanza kupata vikwazo na shinikizo la kuingia kwenye tamaa na wanawake wengine. Na kama unavyojua dada zetu wa mjini bwana, kwenye swala la kuibiana wanaume ambao wamewaona kabisa kwamba ni wanaume ambao wanatoa maokoto ni jambo la kawaida. So tusishangae kuja kusikia na kumuona tena Pacome anatembea na LULU'DIVA. Yote yanawezekana, na hizi ndo tabia ambazo dada zetu wa mjini yani imekuwa ikiendelea kuwakuta sana. Wanatambulishana pia mashemeji zao, lakini mwisho wa siku hao hao mashemeji na wanaoitana mashem darling ndo ambao wanakuja kuzungukana. So LULU'DIVA na Official Nai kwa sasa chuma kwa chuma ni cheche, yani inavyosadikika na kwa taarifa za ndani kabisa, yani katika usanuaji, lakini pia na kama kawaida ni mwendo wa kuchamba umbea katika kufuatilia ni kwamba Official Nai na LULU'DIVA kwa sasa yani ni kama wanataka kuzimiana password, hakuna kuongea, hakuna kuleteana shobo, kwa sababu tayari dalili zimeshaanza kuonekana.